Ndugu wangu Venda, najua umerudi kutoka mjini. Sawa.
Sawa.
Na toka ulipoondoka hapa utaratibu sisi ulishabadilika tayari. Kila unayemuona wewe, awe mdogo awe mkubwa, mpe heshima yake. Usituletee kabisa habari zako za huko mjini. Maana mjini nyie kule uuni mwingi. Yaani kule mapanyarodi kibao. Sasa mdogo wangu mimi na wasiwasi na wewe.
Ina maana blaza, na mimi unataka unichukulie kama makundi ya mapanyarodi?
Nyinyi vijana nyinyi, mimi najua huko mdogo wangu ulikuwa unafanya kazi gani?
Sikiza blaza, nikwambie. Mimi kweli nilikuwepo mjini, sawa? Na licha ya kuwepo mjini, kule mjini mimi sio mtu wa vikundi vikundi sana, useme muda wote nipo kwenye magrupu ya watu, sijui muda mwingine nipo kwenye vijiwe. Mimi mjini nilikuwepo nakaa tu kwa bi mkubwa. Baada ya kumaliza shule pale kwa bi mkubwa, umeona? Nikasema haina shida kuwa blaza maisha yake tayari hapo kule kule kijijini, na mimi inabidi nifanyaje? Nirudi kule, kwa sababu wewe mwenzetu ulishindwa kwenda mjini baada ya familia kuondoka, ukasema kuwa unakaa huko kijijini. Na mimi nikasema sio mbaya, kwa kuwa hapa nyumbani shule tushafunga, mimi ngoja niende kwa nani bwana? Kwa blaza niende nikaenjoy kwenye likizo iliyokuwepo.
Ah.
Umeona? Ila sio kuwa mimi kule mjini nilikuwa na mambo mabovu blaza.
Wewe mimi nakufahamu mdogo wangu. Kwanza jinsi ulivyokuwa hapo umekuwa line line line. Sasa sikiliza bwana mdogo. Sawa? Mimi habari zako za mjini sizitaki. Wewe umerudi hapa kijijini, hapa sisi tuna focus na kwenda shamba tu. Kilimo ndio kilichokuwepo huku. Ngwande ngwande. Jembe na mkono. Kwa hiyo uni wako huko bwana mdogo nakuomba upunguze. Kama kweli una habari za uni acha. Si umenielewa?
Sawa blaza, mimi nimekuelewa.
Hivyo yani.
Mbona kimeniponza kurudi kijijini huko, lakini nimekuelewa. Shamba tutaenda.
Sio hivyo mdogo wangu, mimi kama kaka yako, napaswa kukupa maneno mazuri.
Sawa. Sawa, mimi
Au unaonaje mdogo wangu? Au nimekosea kukwambia hivi?
haujakosea, sawa, si umenisi, lakini maswala kuambiana kuwa sijui miili laini laini, ina maana mimi kule mjini kwa sifanyi kazi, kwa hiyo nilikuwa mtoto wa mama. Mimi nitaenda, lakini sio unanitumikisha hivyo. Sasa shamba nayo ndio ngwande ngwande kama unavyosema, mjini si hatulimi kule. Mjini kazi zetu sisi za changaule changaule, maisha yanaenda.
Ndio maana nimekuambia kwamba hivi huku sisi kilimo. Kwa hapa tuna focus na kwenda shamba. Habari za huko mjini huko acha kabisa.
Ya kuwa trekta sasa mjomba.
Huko wanaishi watoto line line wale. Muda wote wao yani vidole juu. Sasa usiniletee habari ya vidole juu hapa.
Ndio maana naona umekomaa sana blaza, kulima acha.
Nimekomaa. Mtoto wa kiume anatakiwa ukomae. Sio unakuwa line line, mtoto wa kiume unakuwaje line line wewe?
Yaani blaza, mimi nimerudi hapa, unasimama mlangoni hata kunipisha mdogo wako umeshindwa, wakati unaona kabisa kuwa nina maji. Sasa ndio maisha gani tunayoishi?
Yaani mdogo wangu unachosha kinoma. Toka nilipokutuma uende ukachukua maji. Leo masaa mangapi yamepita?
Sasa maji huku kwenu sio kama mjini, afadhali kule kuna mabomba mengi. Sawa? Huku kwenu visimani, sasa mimi nitafanyaje sasa?
Wewe. Usiniletee habari zako za mjini. Ina maana unataka kuniambia huku watu wengi kuliko huko mjini?
Nimekuta pale foleni. Tena zaidi walojaa kina mama sasa. Umeona hapo tupo ya maji mpaka nafika hapa nimewaomba blaza, afu nakuja hapa unanifokea blaza kweli.
Nimekwambia kabisa mimi hapa nataka kutoka. Why? Mpaka sasa hivi mdogo wangu, unaleta biashara gani?
Yaani blaza sijui mwanangu, yani mimi nilijua kuwa nikiwa mjini kule ndo nachoka, nikija huku huenda kidogo nitaenjoy, kumbe huku blaza mwenyewe naye unaniendesha kama mjeshi.
We, usiniletee habari zako za mjini. Hapa tupo kijijini bwana. Sawa? Nilishakwambia kabisa ni hapa upo kijijini, mwanzo mwisho kilimo tu. Hapo tupo naonyesha line line. Mdogo wangu kwa makini, watakusaidia wezio.
Yaani haya maisha bora, yani mimi najilaumu kinyama, yani sijui kwa nini bora ningebaki hata mjini, licha ya kule ndio hivyo. Tumeshachoka maisha ya kule, lakini nilikuwa najua nikija huku nitapumzika, kumbe nakuja blaza mwenyewe kama mjeshi mwanangu. Kila kitu yani wewe zogo zogo.
Nilishakwambia hapa kijijini. Kama unataka maisha raha nenda huko mjini.
Basi blaza fanya sawa.
Sasa utakula jeuri yako.
Blaza Masesa, hii kazi bwana ngumu.
Kazi ngumu.
Sasa wewe cheki shamba tumeanzia kule mpaka huku bado nataka tufike mpaka kule ndugu yangu. Hii kazi gani sasa hii?
Kwa mdogo. Lima bwana, acha uvivu. Wewe mjini kumekuharibu. Mjini bwana mdogo kumekuharibu.
Blaza Masesa.
Unakuwaje laini mtoto wa kiume? Piga kazi. Huu mwaka wa kazi.
Blaza hii kazi ndugu yangu bwana Blaza Masesa umeiweza wewe. Mimi hii kazi mimi siwezi. Sasa angalia, kila muda tunacheza na majani, huyu majani hapo vile vile. Nalima kidogo nasema wewe unavulunza. Sasa kuvulunza angalia
Mdogo wangu, piga kazi. Yaani leo kipande chako usipomaliza leo ugali uli.
haya maisha bwana, haya sisi tutakuja kuchukiana ndugu kwa ndugu kwa sababu ya hizi kazi zenu hizi tutakuja kuchukiana. Wewe kazi gani namna hii mwanangu?
Sasa wewe kijijini kumekushinda.
Kutwa kutwa tunacheza na mijani. Kwanza mimi nimechoka bwana.
Atoka, nenda nyumbani.
Mimi bwana niondoke bwana, mimi nimechoka.
Beba jembe lako ondoka, usinitie kichefuchefu mimi hapa.
Sawa, mimi naenda.
Atoka. Tena na leo ugali uli. Beba jembe lako usije kunitia uvivu mie. Mtu anakuwa mvivu mvivu. Umekuharibu mjini wewe kijana. Wewe bwana mdogo. Bana hapa sio kitandani. Kama umechoka ni vyema uende nyumbani. Inuka. Inuka hapo ondoke.
Blaza poa bwana.
Toka ondoke. Utakula jeuri yako. Na leo ugali uli. Siku tatu utakaa bila kula.
Mke wangu, najua mliniomba sana kuhusu kuja duniani kutembea pamoja na shemeji. Sasa basi, nimewasikiliza kwa ombi mlolitaka kwangu na nimeamua kufunga safari ya kwenda duniani. Tunaenda duniani kutembea, kuangalia mazingira kama mlivyotaka, lakini kuna vitu sihitaji vitokee huko duniani. Cha kwanza, sihitaji kutengeneza mahusiano na binadamu wa kawaida. Kama mnavyojua, binadamu sisi ni maadui zetu. Cha pili, unapohitajika kurudi ujinini, inahitajika urudi kwa wakati na sio kung'ang'ania mambo ya kidunia.
Sawa, tumekuelewa.
Shemeji, umenielewa?
Nimeelewa shemeji.
Safari ndio imewadia, naomba mzingatie hilo.
Sawa.
Kifundo. Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Harakati.
Namshukuru Mungu.
Bora nilivyokutana naye mdogo wangu.
Kwa nini?
Sasa sikia, mimi kuna tambo nauza.
Simu?
Yeah. Icheki kwanza.
Sawa.
Iko fresh tu. Wewe cheki hapo. Au nikutole password uangalie?
Amna.
Nataka niuze ili nipate hela. Si unajua nataka nimpeleke bwana mdogo town, nimrudishe kwao town. Huku kijijini kazi za kijijini haziwezi.
Hey. Sasa yule si wa kiume kabisa yule.
Of course yani haziwezi kazi za kijijini, ukazoea kazi zile za line.
Sasa anashindwaje kazi za huku? Eh?
Wewe mwenyewe unafahamu yule dogo alikuwa mpiga kazi sana. Ila baada ya kwenda town alivyorudi huko basi karibika kabisa.
Sawa, lakini mimi sihitaji kutumia simu kubwa kwa sasa hivi.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo mpaka nyanyangu ya bondeni ikishatoka, yani ikishavuna. Umeona? Ndo nahitaji, yani hivi vitu nitatumia lakini sio kwa sasa. Sema unanichanganya, yani ananichanganya sana wewe mdogo wako. Namfahamu mimi yule kabisa. Umeona? Si nimesoma naye yule. Umeona? Sasa iweje kwenda mjini na kurudi huku akaanza sasa, yani kawa tepo tepo na kati jembe alikuwa anapiga zamani.
Na mimi nafahamu hilo.
Eka mbili peke yake anaondoka. Sasa hivi amekuwa debwe debwe.
Isha maneno.
Kweli. Sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Sema haina shida.
Mimi kuna kazi pale ipo nyumbani.
Kazi ipi?
Atauza chips au anaweza kukata viazi na yani kukaranga kila kitu pale bandani.
Alafu hizo kazi yeye ndo anazipenda sana. Sababu kashazoea zile kazi laini laini. Hajazoea kazi ngumu.
Aha.
Taifa.
Tatizo langu mimi nahofia, sitaki aje pale aanze yani ile inaitwa ile kushibia pale pale, unaifahamu ile?
Kula.
Yani anakaranga viazi kidogo kadojo, kidogo kadojo. Ah, hatuhitaji kwa sababu vile vitu unajua adimu vile. Kingine utepotepo wake wa kazi ataweza kuungua na mafuta pale.
Basi poa. Nitajaribu kukaa naye nitamuelekeza.
Ah, kama haziwezi basi wapo watu ambao wanatafuta yani vijana kama hao wasaidiwe. Wapo. Wapo vizuri tu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe mtu mzima nadhani unanielewa.
Kivipi?
Mdogo wako sasa anataka kusaidiwa.
Kivipi?
Hujanielewa wewe mtu mzima. Wewe hapo wewe changanua. Kwa anataka kusaidiwa.
Sikia ngwambie Kifundo. Achana habari kama hizo mdogo wangu bwana. Hizo habari achana nazo kabisa. Yule mtoto wa kiume ujue, afu sio mtoto wa kike.
Basi haina shida.
Poa, haina noma. Ila kama atapatikana mtu basi utanicheki simu muda wote ipo.
Baridi.
Poa. Mdogo wangu, jitahidini, jitahidini sana. Sio mkienda mjini huko mnazamia moja kwa moja mnawasahau mpaka ndugu zenu. Sawa mdogo wangu.
Kweli brother. Maana mimi mwenyewe sasa nilitamani sana nilijue kaburi la bibi, nilijue kaburi la babu. Sema ndio hivyo tukua wazazi wetu wa mjini hawatupi nafasi ya kurudi kijijini na kuja kuangalia makaburi ya wazazi wetu. Umeona kama sasa kama hivi baba ana hela kabisa kule mjini, lakini tunashindwa hata kuyajengea makaburi ya wazee huko, wakati wao ndo wamewazaa mpaka leo hii wanapata maisha mjini kule.
Alafu hapa tuzungumzia habari za baba, achana naye kabisa. Kwa ndio hivyo. Kaburi la bibi, la babu. Kwa mdogo wangu tuwaswalie. Tuwaombee.
Sawa sawa. Sawa brother.
Sawa. Ila mjitahidi sana mdogo wangu, sio mkienda huko mnazamia.
Kabla za Masesa hata wewe mwenyewe umekaa kijijini blaza Masesa miaka yote umeshindwa hata kuyajengea vizuri makaburi ya wazee kweli? Eh?
Sasa
Wakati wazazi wetu wamelelewa na wazee, blaza Masesa unalima kila mwaka lakini unashindwa hata kuwajengea wazazi. Huyu baba wa baba yetu, huyu bibi, huyu mama wa baba yetu, alafu tunashindwa hata kuwajengea ndugu yangu.
kwa hiyo mimi na mashine ya pesa. Mbona mkusema hata mkikaa mjini huko mnakaa tu, mimi na mashine ya pesa kufuatilia pesa?
Sema basi hapa tuwape lawama watu wa mjini na nyinyi wa vijijini huku.
Alafu hii sio sehemu ya kulaumiana ujue.
Tuwakumbuke hao waliolala huku, tuwakumbuke.
Tutakuwa tupati baraka. Acha kuongea utumbo bwana mdogo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wewe ulipoenda mjini huko umezamia moja kwa moja. Kwa hiyo habari zako hizo mimi sizitaki. Kwanza hapa sio sehemu ya kulaumiana. Take care. Tuondoke. Naona una njaa. Una njaa wewe.
Ina maana ule uzuri niliomuona kwa yule binti ni wa kwake au macho yamenidanganya? Okay. Haiwezekani binti mzuri kama yule yupo kwenye kijiji hichi alafu mimi nimkose. Nitafanya juu chini aisee mpaka niwe naye. Haijalishi itanichukua muda gani au nitapitia magumu mangapi, lakini kwa mimi Mr. Venda aisee siwezi kumwacha. Nitafanya juu chini mpaka nihakikishe atakuwa mke wangu. Na kwa kuwa sitaki nimchezee, nitaenda kwa mipango ya kumuoa kabisa, ikiwezekana hata kwa wazazi wake nifike, na hata ikiwezekana mahali nitoe nimuoe. Hivi binti kama yule nitamkosaje kwanza? Nitamkosaje kwanza? Maanake sio kwa uzuri ule kweli na, yani ile kwa magic ndio inakuja kufikia stage sasa, ndio tayari nishamuoa, yupo kwangu kwenye miliki yangu Mr. Venda. Ah, Mungu wangu, aisee, hiki kitu lazima kitimie. Kama ila blaza nikimueleza sijui atanikubalia. Maana blaza mwenyewe kijeshi jeshi jeshi jeshi. Unamwambia nampenda mtu ndio tayari yale yale anakwambia oh, mjini mnakalia sijui umalaya kudanga. Sasa kudanga umalaya, ila nitamuelezea akikubali fresh, asipokubali fresh mimi namwachia Mungu tu. Oh, kaka Masesa. Kaka Masesa. Kaka Masesa.
Wewe mdogo wangu.
Njoo bwana mara moja.
Bwana blaza, mimi nimekuita na shida kidogo hapa, nataka nikueleze, na najua hiyo shida yangu mimi, wewe ndio utakayekuwa msuluhishaji mkubwa.
Kama hela sina bwana mdogo.
Ah, sio hela. Kwanza sikiliza ninakwambie. Leo kwenye pitapita zangu bwana blaza, umeona wakati ndo natokea wapi kule, natokea mtoni narudi nyumbani kuleta maji, nimekutana na bonge la piskali. Yaani yule mtoto kusema kweli, mimi mwenyewe aisee ikanivutia, na nikasema sasa huyu binti kwa nini nisende nikamueleze blaza, huenda kivyovyote anaweza akanisaidia nikajua kuwa anatokea wapi na anifanyie prosesi zozote, mimi niwe nini bwana, awe mke wangu yule.
Kwa hiyo umeshaanza kuniletea habari ya mapenzi nyumbani kwangu, si ndio? Eti umeshaanza kuniletea habari ya mapenzi nyumbani kwangu. Wewe mapenzi unayajua?
Sasa blaza, mimi nimekuja hapa kwa uungwana tu kukwambia, kwa kuwa kama mwenyeji wangu utanisaidia vipi. Tayari umeanza kunifokea ndugu yangu. Sasa kweli haya maisha tutafika, haya maisha tutafika kweli blaza. Mimi nimekwambia kabisa kwa nimekutana naye binti sawa, na kwa muonekano alivyoonekana kuwa binti anafaa hata kukaa kwenye ndoa. Nikasema sio bure kumwachilia achilia hivi hivi, nikatumia ile hekima kama blaza wangu, sio nianze kumtafuta mimi mwenyewe. Nikueleze, huenda utanisaidia, tujue familia yake ipo vipi, tufuate prosesi zote. Mimi ikiwezekana hata mahali twende tukatoe. Sasa blaza, tena unaanza mapenzi.
Astaghfirullah. Ndugu wangu mjini kumeshakuharibu. Kumbe ndo tabia zako. Kwa hiyo tayari ushaanza kuniletea habari ya mapenzi, alafu nisikilize mdogo wangu, usije ukaniharibia. Usije kuniharibia. Usije karibu na binti watu alafu mimi nikapata kesi ujue.
Sasa blaza, sasa mimi nikuharibia wapi sasa? Ina maana mimi mwanamke ambaye huyu yupo shuleni simfahamu, huyu mke wa mtu simfahamu. Mimi mpaka nakwambia hivyo, nishachunguza muonekano wake tupu, nikajua kabisa kuwa yule hajaolewa, yule sio mwanafunzi. Ndio maana mimi nakuja kukwambia
Subiri. Umempima kwa vipimo gani wewe? Kwa staili gani umempima? Bwana mdogo.
blaza. Nimekwambia nidhania wewe ndio msaada wangu utanisaidia, lakini wewe mwenyewe umeshaanza kuniletea mambo ya kijeshi jeshi, unaanza kunikandia kwa huyu mwanamke tu nilokuja kukwambia sasa hivi. Sawa bwana, kaa kwenye nyumba yako bwana.
Bwana mdogo.
Kuna binti fulani mimi nimetokea kumpenda kinyama, nimemuona kijijini hapa, japokuwa sijajua kuwa anakaa wapi, lakini nimekutana naye mpaka moyo wangu tupu umeshindwa kujizuia aisee. Umeona, nikaamua nije niombe kama ushauri kwako. Yule binti kusema kweli aisee, mimi sitamani kumkosa, nimetokea kumpenda sana.
Sawa, lakini umri wako wewe unafaa ni kabisa, ni kwamba ukishamuelezea mwanamke hisia zako ni vizuri kabisa umuoe, kwa sababu umri wako unaruhusu kabisa kuoa. Usije ukamchezea mwanamke, umeona? Kwa hiyo wewe nenda kamuelezee tu hisia zako.
Basi vyema, mimi nilishindwa kurupuka mimi kama mimi, kwa sababu cha kwanza nipo kwenye kazi ya mtu, umeona, afu cha pili ni mgeni hapa kijijini, umeona, na ukija kuangalia bado mabinti hapa siwafahamu vizuri, lakini nitajitahidi nifanye juu chini, niende nikamueleze hisia zangu zilizokuwa moyoni, kwa sababu nimekutana naye kweli, lakini sikufanyaje, sikumueleza chochote kile, lakini nitajitahidi nikitoka hapa nikamtafute kitaa kile, na mimi nitampata na nitamuelezea ya moyoni alivyokuwa.
Ndio. Wewe usiogope, wewe muelezee. Maana hata kama unasema kwamba yule binti inawezekana ana upendo au ana chembe chembe na wewe, lakini siku zote mwanamke hawezi kukufuata wewe kukuelezea hisia zake. Umeona? Mwanaume ndio unapaswa kumfuata, kumchana makavu.
Basi vyema hapo kweli.
Sawa, haina shida, mimi naelekea zangu hivi. Kwa kama naelekea ofisini nenda.
Basi poa, mimi ngoja niende ofisini nikazidi kufanya fanya na mimi harakati zangu zile, najua muda si mrefu hapa muda wa kazi utakuwa umeanza.
Sema sawa, lakini hawa wanawake usiwaendekeze sana. Ukiwaendekeza tu biashara utakuwa ufanyi.
Sijali bosi, wewe niamini sana kwenye masuala ya kazi, mimi nipo vizuri, sitoweka mapenzi na kazi.
Haina shida.
Basi poa bwana.
Haya.
Samahani, mimi nilikuwa nataka nikueleze kitu. Sijachukulia kuwa muonekano wako uliokuwa nao ni muonekano labda wa watu wa kujiuza au ni watu wa mtaani mtaani, tofauti na vile nitakavyoongea mimi, usinimaanishe vibaya. Toka siku ya kwanza mimi nakutana naye pale, hakika moyo wangu ulitokea kupasuka sana, na nilijiuliza vitu vingi sana kuhusu wewe, na sikuwa na uhakika kuwa nitakuona tena. Kikubwa nisizunguke sana, mimi nimetokea kukupenda sana wewe, na niko tayari kivyovyote vile, yani mjomba, yani niko tayari kivyovyote vile ili mradi niwe na wewe.
Sawa. Yaani mimi siwezi nikaficha hisia zangu wakati leo ndio siku ya pili nimekutana na wewe tena. Yaani siwezi nikajua kama uko mbele tutakutana tena au hatutokutana tena, lakini mimi nikasema kwa nini leo nimekuona hapa alafu nishindwe kufanyaje kuyafanya maneno yangu yakaonekana kwako wapi? Umeona? I not to love and do you and you. So is love to me and you is peace on to square the past. Kule mjini watu wengi wanaelewa kitu kama hiko, na ndio maana mimi kukupenda wewe nikasema no challenge, no take your this is time the okay the life to money money. Okay? Kwa hiyo kiufupi, dadangu, mimi nimesoma, mimi nina elimu, naomba unikubalie hiki kitu. Sijawahi kuona mwingine zaidi yako, na ukinikatalia hakika moyo wangu mimi utanifanya nijifie. Please, mjomba, funguka mjomba. Sawa,
Sawa kama umenipenda.
naomba nikubalie.
Sawa, nimekupenda pia.